Twende kazi.
Habari kaka.
Okay, salama ndugu mwandishi.
Kwema?
Safi, habari.
Kwa jina tuna nani?
Kwa jina naitwa Sanyenge Mwandu Kiyumba Bagome.
Ndio. Sawa. Na kazi yako ni ipi?
Kazi yangu ni upauaji wa nyumba, vilevile nahusika na kazi ya kufunga blandalini na kufunga bodi.
Ndio, vyote unafanya kipamoja.
Naanzia kuwezeka, baada ya hapo ndo nashuka kupiga blandalini. Baada ya hapo akishamaliza plaster nafunga bodi.
Ah, huko mara ndio. Kwa maana yake huwezi kuanzia blandalini ndio ukaja bati.
Hapana, kila kazi ina step yake,
Mm. Kwa kivipi?
kwa sababu kwenye bati maanake inakuwa ni boma tu. Maanake baada ya hapo unapandisha kenchi, baada ya hapo unakuja unafunika bati, na baada ya hapo zinafuata hatua zingine.
Oh, kweli. Kwa kama mtu anataka kuwezeka huko tayari?
Mimi kama mtu anataka kazi yangu anaweza akanitafuta hata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube.
Ndio. Mm.
Napatikana kama Fundi Geita TV na Fundi Geita TV.
Fundi Fundi Geita TV.
Alafu nani Instagram napatikana kwa jina la Sanyenge Mwandu Kiyumba.
WhatsApp, WhatsApp namba.
WhatsApp ni Sanyenge. WhatsApp namba ni 0620 78 26 mwisho hii.
Kwa hiyo wewe unachukua hizo nani hizo fani ulizosema au unachukua full, yani unamaliza mpaka finishing?
Hapana, nachukua yeye, tegemea na tajiri mwenyewe. Kama atakubali kuingia mkataba wa kuanzia paa mpaka blandalini, tunafunga mkataba naye.
Mm. Mm. Oh.
Yeah.
Kumbe na hiyo pia inawezekana.
Na hiyo pia inawezekana.
Ah, basi.
Hata kama akitaka tufunge mkataba wa paa tu, na penyewe inawezekana.
Kwa hiyo wewe unafanya unaanzia msingi, nani boma, unapiga finishing yote, unaweka bati vizuri, blandalini, una skimu, si ndio hivyo?
No. Nimekwambia natengeneza paa, maana yake napaua tu. Maana yake nina kazi mbili.
Oh.
Kwenye kazi ya kwanza natengeneza kenchi na kufunika bati. Kazi ya pili ninatengeneza blandalini pamoja na maua yake na kufunika bodi.
Oh, sawa.
Yeah.
Unatengeneza zile za kisasa?
Natengeneza nani ukitaka nani blandalini za kisasa vile vile tunatengeneza. Kwa mfano sasa hivi tunajitahidi kuwatengenezea wateja wetu kazi zao, yani kazi nyingi tunatengeneza blandalini za kisasa. Maana yake tunachonga maua, tunatumia 2 kwa 1 kwa 8 au tunakuchongea kwa nani tunatumia kwa mfano kama gharama zake mteja kama zitakuwa yuko chini zaidi, tunatumia 2 kwa 2 maua yake na kazi yake inapendeza zaidi.
Oh. Na kama ikiwa juu gharama yake?
Gharama yake ikiwa juu, gharama gani?
Ah, umesema kwamba kama pesa ni ndogo kwa bosi wako sasa, si ndio hivyo?
Yeah.
Ndio utamtengenezea hivyo.
Namtengeneza huwa kulingana na gharama yake, yani gharama ya pesa yake.
Oh, ndo ubora wa kazi yake.
Yeah.
Sawa sawa.
Okay.
Na samani hapa tumekukurupusha tu samani kiongozi, na hatujaelewa hili ni eneo lipi hapa kwa Geita hapa.
Yeah, bila samani. Hapa ni eneo ni jumba, ni nyumba za mapolisi, yani kambi ya polisi Geita.
Kambi ya polisi.
Yeah.
Oh, sawa. Na tuulize kitu kingine,
Yeah.
we kama fundi sasa una miaka mingapi kwenye game ya ufundi?
Okay. Hapa nina miaka 7.
Miaka 7.
Yeah.
Miaka 7 eh?
Yeah.
Sawa sawa. Na changamoto yake ni ipi kwenye ufundi?
Changamoto, mimi nadhani changamoto haipo. Changamoto labda uilete wewe mwenyewe fundi. Maana ukisema changamoto nadhani haipo, kwa sababu unaenda unampimia tajiri jengo lake, baada ya hapo mnaingia mkataba na mkishaelewana ndo anakupa jengo lake. Maana yake changamoto haipo. Labda changamoto ipi sijakuelewa hapo.
Hujawahi kudhulumiwa labda?
Changamoto ya kudhulumiwa, ungesema changamoto ya kudhulumiwa. Changamoto ya kudhulumiwa inategemea na wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa mfano kama tajiri umemwezekea nyumba yake vibaya, hapa akahisi kwamba umemwezekea vibaya, lazima atakudhulumu. Lakini kama umemfanyia kazi yake nzuri, hawezi akakudhulumu hata siku moja. Kwa hiyo mimi changamoto hizo sijakutana nazo na woga sitarajii, ndio maana nafanya kazi za watu vizuri kama unavyoona namna hiyo.
Kwa oh.
Tunaendelea kufanya kazi za watu tukiwa Geita hii, maana tunafanya kazi za watu zikiwa quality.
Ndio.
Yeah.
Safi safi. Tunaona kazi yako hapa iko vizuri.
Yeah.
Iko vizuri sana. Unajitahidi kiongozi. Na kwa mfano
Yeah.
samahani tumepotea kidogo. Kwa mfano Kama mtu labda yuko nje ya mkoa.
Nje ya mkoa Tunawafanyia kazi mpaka watu wa Dar.
Ya mkoa huu wa Geita.
Nimeshaezeka nyumba na baadhi ya mikoa mbalimbali nimewezeka kama Mbeya, Iringa, ni sehemu mbalimbali ambazo siwezi nikazitaja zote.
Ndio.
Huwa tunatembea, yani ni kizuri tu ni kuelewana na bosi mwenyewe.
Oh, kwa mtu
Kama akituhitaji tunafika sehemu yoyote.
sasa kwa mfano huyo wa Dar, wa wapi, wa Mbeya huko ulikoenda kuwezeka, huyo alikupataje?
Huyu alinipata kwa sababu kazi nzuri huwa inajionyesha. Baadhi ya kazi zangu huwa wanazifuatilia katika mitandao, baadhi ya wengine wapo Geita humu, kwa sababu watu hatukai sehemu moja. Kuna watu wanakuwa Geita humu lakini makao yao ni Mwanza, Shinyanga, Mbeya. Maana yake hao ndio tunakutana nao, ndio wanatuzungusha hao. Maana yake unajikuta amekupeleka Mbeya na ni mtu anafanya kazi, maana yake anaona kazi yako.
Ndio.
Vile vile ukishafanya kazi kule unatengeneza tena nani brand nyingine kule.
Oh. Oh.
Yeah.
Sawa.